Asante sana rafiki wa KIJUMBE Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya KIJUMBE Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni KIJUMBE Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Leo ni siku ya Ijumaa, karibu sana tupate nafasi ya kuendelea na safari ya ndugu yetu anaitwa Batuli. Ndiyo, tuna mengi sana ya kuyafahamu yale ambayo Batuli amekusudia tuweze kujifunza katika safari ya maisha yake, na si leo tunapata nafasi ya kuendelea mbele. Hii ni Radio Kile FM, mimi ni KIJUMBE Brand. Karibu sana tuweze kuanza yale ambayo Batuli amekusudia leo Ijumaa tuweze kuyasikia kutoka kwake. Siku ya jana tulikwama sehemu ambapo Batuli alitueleza, anasema yeye sasa hivi ameshakuwa ni mama sasa wa familia, na anasema wameridhia, yani wamekubaliana kwa pamoja kutoka kuwa msaidizi wa kazi za ndani na kuwa mke. Ndiyo sasa yeye Batuli anasema mjomba pamoja na baadhi ya ndugu zangu, akiwa ni yule rafiki yangu, wengi walikuwa wanatamani sana kuzungumza na mimi. Mjomba, nakumbuka kauli yake aliniambia, umefanya haraka sana, kwa nini usingeniomba kwanza ushauri? Ndiyo, lakini mjomba akasema nacho kuhasa tu, inabidi muweze kutambulishana, jambo la ndoa basi lifanyike kwa haraka zaidi. Batuli anasema mimi nilipozungumza na mwenzangu akaniambia yani ni mapema sana, nimpe muda kama mwaka mmoja ili siku zisogesoge. Mwaka mmoja ni muda mzuri sana, hata watu ambao wanajua amefiwa na mke wake na sasa hivi wakasikia tena mimi nipo pamoja na yeye, inaweza ikaleta picha tofauti. Mimi nikamwambia, lakini unakumbuka we pia hiki kitu mimi nilikizungumza ukaniambia mapenzi ni ya watu wawili, lakini mbona sasa hivi tena unasema hii sentensi? Mtu huyu alizidi kunishawishi na kuniambia hakuna shida yote, mimi nakupenda sana Batuli na tutafanya utambulisho wala usijali. Kweli siku zikasogea na nyakati zikazidi kusogea mbele zaidi, mimi nikiwa nipo na huyu kaka. Sasa hapa ni mke na mume, majukumu yote ya familia mimi kama mama ninapambana sasa. Baada ya siku kusogea, mume wangu akaniambia sasa itabidi twende nyumbani, yani twende kwetu ili nikakutambulishe. Mimi nikamwambia basi ni sawa, ni jambo la baraka, ni jambo zuri. Mimi nikajiandaa, tukajiandaa na safari yetu pamoja na watoto wetu wawili ambao ni watoto wa ule mwanamke aliyefariki sasa. Lakini mimi ninawapenda sana watoto nao wananipenda mimi, ni mama yao. Kwa hiyo tukajiandaa vizuri, tukafanya safari. Safari ni mbali kwa sababu huku tunapoenda ndipo asili yake, yani ndipo alipozaliwa, ndo kijijini kwao. Sasa huku ndipo ambapo tunaenda kukutana na ndugu zake na jamaa zake. Kwa hiyo tukafunga safari, Mungu akatusaidia tukafika salama. Tukafika salama, tukapokelewa kwa sababu alikuwa ameshatoa taarifa kuwa tunaenda. Kwa hiyo tukapokelewa vizuri sana. Ndiyo, tukapokelewa, ndugu walitupokea, mama yake nikamuona, wakatupokea. Tukapata nafasi sasa ya kula chakula pamoja, na baada ya hapo tulivoketi tu Tukaanza kusalimiana. Wale watu ambao ni watu wakubwa, nizungumze watu wazima ambao walikuwepo hapa wote, nilianza kusimama nikaenda kuwasalimia kitamaduni. Unajua binti, ziko tamaduni mbalimbali, lakini sisi tunapomsalimia mtu lazima upige goti. Ndo tulivyo sisi kwetu. Kwa hiyo mimi nilitii hiyo. Kwa nikaanza kusalimia wale wazee ambao mimi nimewakuta. Kwa hiyo wakati nasalimia kwa mahesabu ya kwa mpangilio kutokana walivyokaa kwa mstari, mimi nikamfikia mama mkwe, yani mama wa huyu mume wangu. Nilivyofika nikawa namsalimia, nikamwambia shikamoo mama. Akaniambia shikamoo mwenyewe. Unajua alivyonijibu hivi, mimi nikashtuka, nikasema labda ana matatizo, nisichimbue vitu vingi, basi mimi nikarudi kwenye nafasi yangu. Lakini naikumbuka sana hii siku, na tupo watu wote hapa. Mimi nikamwangalia huyu mume wangu, tukaangaliana. Yaani nimeenda namwambia shikamoo mama, alafu ananiambia shikamoo mwenyewe. Hii kitu mimi kidogo ikanitoa mchezoni. Sasa ikabidi mimi nitazame nini kitaendelea hapa. Baada hapo mama huyo akaniambia, hivi wewe mwanamke una hata aibu wewe? Yaani una hata haya? Yaani juzi tu hapa nimemzika mwali wangu, yaani hata sijasahau. Unakuja unarukia rukia tu, unarukia rukia. Umemwona mwanaume ana vijipesa, basi unarukia rukia mtoto wangu. Tena huyo mwanamke itakuwa unamuendesha sana mtoto wangu. Yaani unamuendesha sana mtoto wangu. Alafu unakuja hapa sikutambui, sikujui, alafu huna hata adabu, ukusubiri hata siku zipite. Hivi unajiona? Lakini kwanza unajiona tu. Nakumbuka watu wote wapo hapa, hata mtoto wake pia yupo hapa. Haya maneno mimi naelezwa na mama mkwe. Akaniambia ndio maana hata mwanangu, yani nikajua kuna mtu huko kamshika masikio. Tunaona tu vitu huku nyumbani havipo sawa, hatupati huduma sawa, kumbe wewe umeshamkamata masikio mtoto wangu. Wewe mwanamke, kumbe huna aibu wewe. Huyu mama alizungumza vitu vingi sana. I say, hii siku mimi niliumia kweli kweli, niliumia sana. Yaani pata picha, unaenda kutambulishwa ukweni, yaani hii usiombe ikupate. Naamini kabisa haya ni maumivu ya kila mwanamke. Kama unaenda kutambulishwa ukweni, unakutana na haya mambo, sicho ambacho unakitegemea. Furaha ya mwanamke yote anayeenda kutambulishwa ukweni, anatamani kupokelewa vizuri, anatamani apokelewe vizuri, tena kwa mara ya kwanza, tena ni mama mkwe. I say, hii kwangu ni ngumu kumeza, lakini najaribu kutafuta utetezi. Naona watu wote wamekaa kimya, na hizi ni familia za watu, na huyu mama ni mtu mzima. Mimi sikuweza kumjibu chochote, nilibaki natazama tu chini, niliangalia tu chini nilitazama tu chini kwa sababu vitu vikubwa naelezwa hivi, na kingine pia nipo kwenye himaya yake. Nikashindwa nizungumze nini, nikabaki kimya tu. Watu wote walinigeukia. Unajua, unapewa makavu alafu watu wanakuangalia, yani ukitegemea labda kuna mtu atakayesimama hata mzuie huyu mama aseme hufanyi kitu kizuri, lakini unaona watu wote wamekausha, yani wamekaa kimya. Niliogopa, nilishtuka, alafu pia nilijiona mimi si kitu.
Vibaya, nilijisikia vibaya sana, yaani nilijisikia vibaya kweli sana. Hata mume wangu wa kusema chochote, tunatazamana tu. Haya anatueleza Batuli baada ya kufika ukweni ama kwa wakwe zake. Haya ndo ambayo wanayekuta. Tupate break, tukija hapa tuje tupate nafasi ya kumsikiliza zaidi Batuli akitueleza mengi. Kumbuka haya ni yale ambayo Batuli ametueleza nasi tunaleta kwako, na haya ni maisha halisi na ya ukweli kabisa ambayo ndugu zetu wanakutana nayo, nasi tunayaleta kutokana na vile ambavyo wao wamekusudia sisi tupate elimu. Batuli anasema usiombe kukute kukataliwa kwa wakwe kwa kiwango hiki mimi ambacho nimekutana nacho. Nimejiona nimebaki kama vile nimevuliwa nguo, yani nimebaki mtupu kwa kashfa nilizopewa. Tunazidi kumfuatilia ndugu yetu, dada yetu, mrembo wetu anaitwa Batuli katika safari ya maisha yake. Batuli anasema, basi mimi ikiwa nipo hapa, nakumbuka nikiwa nimekaa hapa, nilikuwa nimekaa chini, tunatazamana na mume wangu, lakini alisimama ndugu wa mume wangu, akasimama akamwambia mama, hayo sio maneno mazuri ya kuzungumza kwa wageni. Hawa wote leo ni wageni. Hivi kwa nini umezungumza maneno mama pasipo kuangalia unazungumza kwenye watu gani wakiwa wanatuzunguka? Hawa waliofika leo mama ni wageni, na leo sisi pia kuna wageni ambao tumewaalika hapa, wazee wa busara, ili kuja kuwapokea wageni wetu ambaye ni kaka pamoja na shemeji yetu. Kwa nini umezungumza maneno kama haya? Mama akasema hapa ni kwangu, huyu ni mtoto wangu. Haya, huyu aliyekuja naye ni nani? Mwali wangu nayemtambua mimi ameshafariki, tena hata hajapumzika huko alipo, kajapumzika vizuri, naletewa kitu kingine. Na mwanangu mimi namjua, mimi nimekaa na mwanangu, mimi ndo nimemfanya mwanangu amefika palipofika. Kwa hiyo atokee tu mwanamke tu akae kwenye nyumba tu huko, ale vizuri tu huko, alafu sisi tuendelee kula vibaya hapa nyumbani. Ndio unachotaka wewe mtoto? Ndio unachotaka? Mimi nampa makavu yake huyu mtoto aliyekuja hapa, mimi nampa makavu yake. Mama mkwe aliongea sana, pengine nikizungumza kuongea tunaweza tukamaliza muda kwa maneno mengine ni makali hata kuzungumza hapa, na sioni kama yana maana hata nikiyasema, lakini tu ni maneno mabaya ambayo si mazuri kwa mtu ambaye unastahili kuyasikia mazuri katika mazingira ambayo unategemea atakuwa ni mazingira mazuri. Ni maneno mabaya yalinijeruhi, yakaniumiza zaidi, lakini katika yote tuliweza kupata chakula pamoja na tulikula, na mimi niseme nilikula kama ushahidi, lakini huwezi amini, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinashuka mpaka muda wa kupumzika ulipofika, tukaelekezwa sehemu yetu ya kupumzika, mimi na mume wangu na watoto wetu, tukaenda kupumzika hapo. Nakumbuka mume wangu nilipata nafasi ya kuzungumza naye usiku, nikamwambia mume wangu, kweli katika idadi ya siku ulizosema tutakaa hapa, mama yako mbona hanitaki? Mbona mtihani huu sasa? Mume wangu akaniambia, wala usijali mke wangu, hii hali alionayo mama yangu ni hali ambayo hamaanishi anachokisema, wala hata hamaanishi, haimaanishi anakuchukia, hamaanishi kabisa. Kilichompata mama yangu ni kwa sababu alikuwa anampenda sana mwali wake. Alikuwa anampenda sana mwali wake. Kwa hiyo wewe ulivyotokea bado ana ule uchungu. Ana ule uchungu bado. Kwa hiyo wala usije ukaweka moyoni ukafikiri ni vitu ambavyo anamaanisha. Ni hali tu, ni hali ya inaitwa anasonona, amepata anasononeka kwa sababu walikuwa anampenda, alimkubali sana yule mwanamke. Na hata wewe ni kwa sababu mgeni, hata kuelewa wewe ni nani, hata kujua taratibu. Nikamwambia sawa. Basi palivyopambazuka tukashirikiana kwenye jambo la hapa na pale, lakini.
Lakini maneno mabaya mama huyu aliendelea kunieleza. Alizidi kuniambia, kwani we mwanangu umemshikilia wapi? Kwa nini hutaki kumwachia? Nakumbuka mume wangu alisema tutakaa hapa wiki moja, lakini nilikuwa namuomba Mungu usiku na mchana, yaani wiki kwangu itakuwa mwaka. Mungu anisaidie tu, hata mume wangu aseme tukae kidogo, maana mama mkwe ni moto moto. Yaani unapolala, unapoamka asubuhi una kitu, yaani kitu kipya tena, neno baya la kukukera. Nakumbuka siku ya pili tulivyoamka hapa, mume wangu akasema hii siku ndo tunaondoka. Nikamwambia mbona ukumwambia ukuwaeleza nyumbani, hujaambia hata mama mapema jana yake? Unajua wanaweza wakafikiri mimi ninakushika masikio kama anavyosema mama yako. Mume wangu akaniambia wala usijali, nasemaje, tunaondoka. Basi kweli palivyopambazuka, mume wangu pamoja na mama mkwe pamoja na baadhi ya ndugu, basi tukawa tunawaaga. Mama mkwe akaniambia, unaona, nilikwambia mwanamke umemshika masikio mwanangu. Wewe, we mtoto wewe, umeona sasa, yani hapa mlipanga mkae wiki, sasa umeshamwambia tuondoke, kwamba mimi nakukera eti. Nakukera mimi, nakukera na mtoto wangu, wakati ni mtoto wangu. Huko nakula vizuri tu huko, sisi huku tunaishi maisha ya tabu. Mimi nikabaki kimya. Basi mume wangu akamuaga, tukawaaga, tukafunga safari, tukarudi kwetu. Tulivyorudi nyumbani kwetu, mume wangu akaniambia, mke wangu, mimi nakupenda sana Batuli, wewe ni mwanamke wangu nayekupenda mimi. Kwa hiyo maneno ya mama kilichotokea kule kijijini, naomba usikipe nafasi. Nimekwambia mama hamaanishi anachokisema. Kwa hiyo maisha mengine yaendelee, nataka uwe sawa. Mume wangu alinibembeleza ili kunirudisha katika hali yangu ya kawaida, na kama unavyojua ni mwanaume ambaye ananipenda sana na mimi ninampenda sana, na tunaishi kwa furaha, tunapendana sana, ndiyo tunapendana sana. Basi mambo mengine yakaendelea, yale yaliyotokea kijijini mimi Batuli nikayasahau, na mume wangu akaniambia sasa usiyakumbuke tena, maana mama hata alikuwa maanishi kuwa sawa. Siku zikasogea, nakumbuka mimi kama mwanamke, basi yalifika majira na nyakati nilianza kujisikia nina utofauti katika mwili wangu, na baada ya hapo nikaenda hospitalini kufanya vipimo. Basi kuna tofauti ambayo niliona, daktari akaniambia mimi nina hali ya ujauzito. Basi akanipa hongera, na taarifa hizi nilipokuja kumshirikisha mume wangu, mume wangu akafurahi sana, alifurahi kweli, akasema Batuli, wala hakuna shida, mimi nimefurahi kwa sababu tunaishi kwa upendo na amani, na sehemu familia inayoishi kwa upendo na amani, basi familia huwa inakuwa. Yani ni vizuri pia familia iongezeke kwa sababu hatuna vita. Hakuna vita hii nyumba, yani hakuna vita, tunaishi kwa upendo. Kwa hata familia inapoongezeka, naamini ni amani itaendelea, itaendelea, itaendelea. Kwa hiyo katika hali hii ya ujauzito, basi mume wangu alizidi kukaa karibu na mimi na akaniambia kile ninachokitaka, vitu vingi, akawa ananiahidi na kunisapoti na kunisaidia, ndio kama unavyojua tena. Na Mungu akanijalia. Ilipofika majira ya kujifungua, basi mimi nikajifungua salama kabisa, namshukuru Mungu, mimi nikawa salama na mtoto akawa salama. Sasa mimi nina mtoto mmoja wa kumzaa kutoka kwenye tumbo langu. Ndiyo, wale wawili ni watoto wa mwanamke aliyefariki ambaye nimemkuta nao huyu mume wangu. Lakini niseme ukweli kabisa, hata watu wanaotufahamu, mimi ninawapenda watoto wote, na nilianza kuwapenda hawa na ninawapenda kwa sababu ni watoto ambao pia mimi wananipenda sana.
Kwa hiyo kwa mahesabu yangu nasema nina watoto watatu ambao wote ni watoto wangu, nawapenda sana. Nawapenda sana. Pamoja na huyu wa kwangu wa kumzaa mwenyewe, wote kwa pamoja ninawapenda sana. Familia yetu imeongezeka na tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa amani. Mume wangu ni mwanaume mwenye kutimiza majukumu yake katika familia, katika nyumba. Kila kinachopungua, kila kinachoisha, basi mara nyingi huwa analeta vitu vya kutumia humu ndani. Ndiyo, kwa hiyo watoto wote wana afya njema, watoto wote wana furaha. Mimi ni mama bora, na kauli hii hata mume wangu amekuwa akiniambia, wewe ni mama bora, ni mwanamke unayejali familia yako. Haya anatueleza Batuli katika safari ya maisha yake. Batuli anasema siku zikasogea tukiwa hapa mimi na mume wangu. Nakumbuka siku moja mume wangu aliniambia anahitajika nyumbani. Ndiyo, anahitajika nyumbani. Kwa hivyo sasa itampaswa atakaa kwa siku 7. Kuna mambo ya kifamilia, kuna shughuli ambazo za kifamilia anaenda kuzifanya. Kwa hiyo anahitajika nyumbani. Mimi nikamwambia sawa mume wangu. Kwa hiyo akaniachia matumizi, akaniachia pesa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo akafunga safari, na kwa sababu mume wangu mimi ni mwanaume ambaye amejiajiri, yani ni mfanya biashara. Kuna watu ambao pia wapo amewaweka kwenye biashara zake, kwa hiyo sio kwamba anaamua. Kwa hiyo akafunga safari akaelekea nyumbani huko ambapo alikuwa anahitajika kwao. Kwa mimi nikabaki hapa nyumbani na watoto. Sasa hivi nina watoto watatu sasa. Kwa hapa nyumbani. Sasa siku zikasogea na alipofika tukawasiliana, amefika salama. Ndiyo, amefika salama. Nakumbuka kutokana na kwamba aliniachia pesa ya matumizi, zile siku alizosema atakaa akapitiliza. Siku alizosema atakaa akapitiliza. Kwa hiyo mimi nikampigia simu mume wangu. Nikampigia simu nikamwambia mume wangu, unajua ile pesa ulioniachia imeisha na siku zimesogea sana mume wangu, kwa hiyo hatupo vizuri sana. Mume wangu akaniambia ni kweli mke wangu, lakini siko vizuri na mimi pia, ngoje tuone tutafanyaje. Na mimi kama mwanamke napojibiwa hivyo najua kabisa huyu ni mume wangu, kuna siku kweli labda hana. Basi mimi nikaridhia kweli, nikatumia akili yangu kwa sababu bado siku zinabakia bakia, na hii nilikuwa nimemkumbusha tu kwa sababu vitu visije vikaisha ghafla. Basi kweli nikaendelea kuvumilia kwa sababu ni mume wangu ameniambia hana. Nikavumilia, tukaendelea kutumia vitu kwa bajeti zaidi. Nakumbuka sasa vitu hali ni ngumu, vimeisha kabisa, na mimi sina balance yoyote, yani matumizi tena hapa. Ndipo nikampigia simu mume wangu, nikamwambia vitu vimeisha kabisa. Mume wangu akaniambia ninakuja. Na kweli mume wangu akafika. Yani siku nazungumza naye kumbe ni siku ambayo yuko njiani. Akafika, nikamwambia mume wangu kweli kabisa vile vitu vimeisha vyote. Akaniambia kesho asubuhi nitakupatia pesa kwa ajili ya kununua mahitaji mengine. Nakumbuka majira ya asubuhi palivyopambazuka, mume wangu alijiandaa vizuri, nikamwandaa vizuri na akaelekea kazini pasipo kuniachia chochote. Sawa sana makubaliano yetu kwamba leo asubuhi ataniachia pesa ya matumizi. Nakumbuka nikaanza kunote kitu kwamba mume wangu, hii siyo kawaida. Hii siyo kawaida. Tangu alipoenda nyumbani kwao na aliporudi kuna mabadiliko nikaanza kuyaona. Mabadiliko makubwa ni hili la kusema hana pesa. Hivi unajua, unamwambia nahitaji pesa kwa ajili ya matumizi, yeye jibu lake ni moja tu na hazungumzi zaidi, anasema sina pesa. Sina pesa. Na hiki kitu hakijawahi kutokea. Kipindi cha nyuma hakikuwepo. Huyu ni yule mwanaume ambaye analeta vitu ndani Na au asubiri viishe, hapana. Ni vitu ambavyo vinakuwepo muda wote, vitu vinajaa ndani, na hata kama siku hana huwa ajibu hivi kwamba ajibu tu kifupi, sina pesa. Hili ndio jibu lake. Ni kitu ambacho nimeanza kukinoti kwa mume wangu ambacho hakikuwepo. Nakumbuka sana siku zilivyosogea, nikamwambia mume wangu vitu vimeisha kabisa, na mimi nimeshaanza kukopa mafuta ya kupima huko madukani, nimekopa mpaka mchele. Na unavyokopa ukipika, akija atakula. Ukimwambia hivi vitu nadaiwa, mume wangu naomba pesa hata shilingi 2000, anakwambia kesho asubuhi nitakupa. Na kukikucha tu namwambia mume wangu vipi ile pesa, ananiambia sina hela. Yaani aongei tena. Nikimwambia mume wangu naomba hata shilingi 1000, anasema mimi sina hela. Utaona anafungua mlango anaondoka, haongei tena. Sasa mimi hali hii ikaanza kunitesa. Nakumbuka siku moja nikamwambia mume wangu hivi hatuendi sawa. Hatuendi sawa kwa sababu mume wangu akaniambia sasa kama sina pesa nikaibe. Sina pesa nikaibe. Nikamwambia mume wangu ukisema huna pesa unakosea. Sasa wewe unaona mimi sina sehemu ya kupata pesa nyingine. Wewe ndio baba tunayekutegemea. Familia ipo hapa, watoto wanakula nini? Ukisema hivyo mume wangu unakosea. Ukisema huna pesa unakosea. Naishi maisha ya tabu sana mume wangu ukiwa haupo. Kumbuka watoto wanahitaji kula. Nimeshakopa maduka yote, ninadaiwa na hii sio kawaida. Mume wangu, naomba mpaka chumvi kwa jirani. Hiki kitu hakijawahi kutokea. Mume wangu akasema ndio inatokea. Wewe sio tajiri, wewe sio malaika kwamba kila siku utakuwa unacho tu. Kuna siku hauna, hatuna. Ndo sina sasa. Ndo sina pesa. Ndo sina, nifanyeje? Sina pesa. Mke wangu sina pesa. Mimi ndipo nikaanza kushtuka. Nashtuka na huku moyo wangu unaanza kuumia. Moyo naumia kwa sababu haya maisha nayaishi ni maisha mapya. Mapya ni maisha magumu. Mume wangu kama kubadilika hapa kabadilika. Sio yeye nayemfahamu. Kauli yake yeye ni kwamba sina pesa. Maisha yalianza kuwa magumu. Nakumbuka yule rafiki yangu nilisema naye. Nilipozungumza naye nikamwomba msaada anisaidie pesa kidogo walau nianze kupika sambusa. Ndiyo, niwe nikiuza sambusa kwa sababu hali imekuwa mbaya. Pengine mwanaume anafanya haya kwa sababu labda sina cha kufanya, labda kwa sababu ni mama wa nyumbani. Nikasema huwezi jua, labda ananiwekea mtego ajue mimi nina akili kiasi gani. Basi rafiki yangu kweli alinikopesha zile pesa. Mimi nikaanza biashara ya kupika sambusa. Ndiyo, Mungu akawa ananijalia kweli, ninapata pesa ya mchele, mafuta, watoto wanakula. Na akikuta umepika naye atakula. Ukimwambia kuhusu pesa anakwambia hana. Aisee, hali ilikuwa inanitesa sana. Lakini siku zinavyozidi kwenda, kumbuka maisha yanazidi kuwa magumu. Nakumbuka siku moja hali ilivyozidi kuwa mbaya. Nakumbuka siku moja mimi nilisubiri mume wangu alipomaliza kula chakula akaenda kupumzika. Alipolala tu, sikuwa nimepanga nifanye hivi, lakini ilinibidi nifanye hivi. Ilinibidi, sio kitu kizuri, lakini ilinibidi nifanye hivi. Shida zimenizonga, shida sana, nipo kwenye dhiki. Mimi nikaanza kuangalia mifuko ya suruali ya mume wangu. Nilianza kusearch mifuko yake. Huwezi amini nilichokikuta. Nakumbuka nilikuta 10,000 kumi nyingi zinafika kiasi cha shilingi 300,000. 300,000 kwenye mifuko ya suruali ya mume wangu. Ni kitu kibaya cha kusearch mifuko hii, lakini mimi nilifanya hivi kwa sababu maisha ni magumu, watoto, hali ni ngumu ndani, na kila siku anasema hana pesa. Sikuchukua hata shilingi 10. Lakini majira ya asubuhi kweli tuligombana kweli na mume wangu. Nikamwambia unasema hauna pesa na una 300,000. Mwanaume unataka kutuua wewe, una 300,000 10,000 kumi zote hizo.
Mume wangu akaniambia hizi pesa zina kazi yake. Nikamwambia mume wangu, hizo pesa zina kazi gani tofauti na ya kuhudumia familia yako? Mbona hukuwa hivi? Mbona umebadilika? Wewe sio yule mwanaume anayekujua, unayependa familia yako na kuijali. Hii 300,000 ina matumizi tofauti na familia yako. Maisha yamekuwa magumu sana, na ukweli ni kwamba alichukua zile fedha akazitoa kwenye mfuko wake, akazihesabu mpaka ilivyotimia 300,000, akazirudisha mfukoni. Akaniambia, ukiambiwa kitu huwe unaelewa, sina pesa. Mwanaume alifungua mlango akatoka. Akatoka. Aisee, hii siku nililia kilio cha uchungu. Nikitizama muda wangu umekimbia sana, mpendwa rafiki. Dododododo. Sasa naomba tukutane hapa siku ya Jumatatu katika mkasa wa kusisimua uliobeba mafundisho makubwa yale ambayo yanamhusu dada yetu anaitwa Batuli. Kwa hiyo Jumatatu tunapata nafasi ya kuendelea. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Sawa, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram tunapatikana Kile FM TZ. Na mimi pia Instagram unanipata kwa jina hili la Kijumbe Brand. Tukutane huko na mengi zaidi, tushauriane hapo yale ambayo yanamuhusu dada yetu anaitwa Batuli. Jumatatu tunakutana hapa, yale ambayo Batuli amekusudia tuweze kuyajua kuhusu maisha yake. Lakini kumbuka, haya ni maisha halisi na ya ukweli, ndugu zetu wanathubutu kutueleza. Shukrani kwa Kilimanjaro Light na Vodacom Tanzania. Mpendwa rafiki, tukutane Jumatatu.
Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.